Kwa hiyo wote tuliozaliwa mara ya pili ambao tunamwamini Yesu Kristo tuna baraka ya nani? Tuna baraka ya nani? Good. Twende Mwanzo 28. Sasa kama unataka kujua neema inavyofanya kazi, unatakiwa umwangalie Abrahamu na Yakobo. Isaka si sana. Isaka hata eleweke. Unajua Isaka asomeke. Alidanganya tu mara moja yani. Sio mbaya sana. Lakini Abrahamu na Yakobo. Tena ukizungumzia Yakobo. Sawa? Kwa hiyo tunafahamu story ya Yakobo. Sasa naomba unisikize vizuri sana. Ngoja tuanze na Abraham kidogo chap chap. Abraham kaitwa na Mungu. Sawa? Na Biblia inatuonyesha wazi kabisa. Ukisoma Warumi mlango wa 4 kwamba Abraham alihesabiwa haki kwa neema, sio kwa sababu ya chochote alichokifanya. Soma Warumi mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Abrahamu hakupata haki kwa sababu ya chochote alichokifanya. Wakati Mungu anamuita Abrahamu, Abrahamu ana miaka 75. Abrahamu ni Mkaldayo, ama anaishi kwenye Uru ya Wakaldayo. Abrahamu ameoa dada yake ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Alafu alivyoambiwa atoke hapo aende Kanaani, watu wengi sana hawajui, akasubiri miaka 10 zaidi, hakuondoka immediately. Alafu alivyoondoka ame mistime, amefika kipindi ambacho kuna kiangazi, maana yake kuna ukame. Meaning naamini angeenda wakati ule alivyoambiwa na Bwana, wala huo ukame usingetokea. Kwa sababu yeye ndo anayebeba baraka ya Bwana, angekuwepo pale angezuia ukame. Lakini amechelewa, ameenda wakati ukame umeingia. Akatoka akaenda wapi? Misri. Alipofika Misri, alivyo mbinafsi, akamwambiaje mke wake? Wakikuuliza sema dada yangu, wasije wakaniue. Kwa hiyo wewe uko tayari mke wako afanyiwe kitu kibaya ili wewe upone tu. Wanawake wangapi wangependa, wakina mama wangapi wangependa mume wa hivyo? Ikitokea shida asema chukueni mke wangu mniache mimi, fanyeni chochote mnachokitaka mniache. Kwa hiyo sio tu kwamba alisema uongo, lakini pia alikuwa ni mbinafsi, na zaidi ya yote alikuwa na roho mbaya. Mpaka hamtaki tena. Na? Kwa hiyo mke akaondoka. Akiwa nyumbani kwa Farao, Mungu akamtokezea Farao. Akamwambia Farao, una bahati. Umechukua mke wa huyu jamaa na kuua. Akasema jamaa akuniambia, akasema mimi sielewi hiyo. Kwa hiyo Farao ikabidi akaombe msamaha, akampa jamaa fedha na dhahabu na ng'ombe. Fikiria umedanganywa wewe, alafu unataka kulipuliwa kwa kibano, ni wewe ulidanganywa, sio yule alidanganya. Kwa hiyo Abrahamu akatoka ana msafara wa ngamia, punda, ng'ombe, kondoo, mbuzi, dhahabu, fedha, wafanyakazi wa kutosha, ambao ukihubiri makanisani hivyo wanaokota mawe. Lakini ndivyo Biblia inavyoeleza. Swali, kufuatana na kanisa, Abrahamu alikuwa anastahili kustawi kwa namna yoyote ile? Alikuwa anastahili Mungu kumtetea kwa namna yoyote ile? Jamaa akatoka, akaja zake akatanua. Alafu katokea ukame tena. Vitu vikapukutika. Akanyanyua kichwa sema twende kwa Abimeleki. Wamefika kule akamwambia usisahau, unakumbuka ile dili? Wakikuuliza tena. Huyu mwanaume huyu. Mke akaondoka. Usiku Mungu anamtokezea Abimeleki anambia umekwisha wewe mke wa mtu huyu. Anasema yeye anasema umekufa wewe. Anambia nenda kamuombe msamaha.
Nenda akuwekee mikono akuombee utapona. Can you imagine? Wangapi wanaona Abrahamu alivyoenda Misri alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatawala na kutisha. Ameenda kwa Abimeleki amefanya nini? Ametawala na kutisha. Kilichokuwa kinamwezesha nini? Neema. Kwa nini? Dhambi ilipokuwa nyingi, mbona kama hamtaki? Si ndio? Kwa hiyo kutokuamini yako anapokuwa mengi unatakiwa utabasamu na useme oh ya ibilisi, oh ya, endelea kuchochea kutokuamini kuingia, maana yake ndo neema linamiminika hivyo. Oh haleluya. Si balaa kwa anakulia usema najaribu kuamini, najaribu kuamini, najaribu kuamini. Omba na wewe. Wewe umefunga kweli wiki? Ndio maana kumbe umekula vitumbua wewe, ndio maana majibu ya no. Dhambi ilipozidi, kutokuamini kulipozidi, neema ilikuwa nini? Nyingi zaidi. Kwa sababu lengo la Mungu ni wewe ufanye nini? Utawale na kutiisha. Lengo la Mungu ni baraka ya Abrahamu ifanye kazi katika maisha yako. Tuko sawa mpaka hapo? Wangapi wanaona kazi ya neema? Sawa? Lakini usisahau tumehesabiwa haki kwa nini? Kwa neema na imani. Kwa hiyo Abraham haki, si kazi ya haki, haki inatengeneza mazingira mwafaka ya baraka ya Bwana kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya katika maisha yako. Twende kwa Yakobo. Tupige story tu sababu hatuna muda. Sikiliza habari ya Yakobo. Yakobo amezaliwa mtoto wa nyumbani, mvivu hujawahi kuona. Tangu yuko mdogo mpaka mtu mzima anajipikilisha. Na? Sasa sisemi kama wengine mko hapa, najua mpo. Wangapi wanafahamu wale wanaume ambao wanapenda kukaa jikoni muda wote? Nini? Watu hawataki wanajikausha, wengine wanaangalia pembeni. Si hata mimi wakati nakuwa nilikuwa nakaa na dada zangu jikoni. Ndio Yakobo alivyokuwa. Alafu siku ya siku Esau amerudi, mzee wa shughuli, mitulinga. Katoka kuwinda. Siku hiyo kawinda mswaki. Kamkuta mtaalamu mwenyewe, tapeli wa kimataifa. Anambia yani kama vile nahisi alimchungulia kwa mbali akaona jamaa na mawindo yani. Akawahi mchuzi wake wa dengu, akatoka nao hapo nje hivi, akaanza kukoroga namna hii. Esau vipi? Umefanikiwa? Sijafanikiwa. Ai, njaa itakuwa inakuuma. Njaa itakuwa inakuuma kweli. Mdogo wangu, nisaidie tu mchuzi wa dengu. Anasema hii. Jamaa, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza kitu gani? Mimi ninakufa na njaa. Unaambia habari, chukua. Anasema, hapa kwa Mungu. Jamaa, masafi ya mitume. Chukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Karukia bakuli la dengu. Siku ya siku baba anataka kuacha baraka. Rebeka yuko mlangoni. Kwa hiyo ina maana kila nani akiingia chumbani kwa mzee Esau, Rebeka naye, kwa sababu mzee amekaribia kufa. Alafu mzee anasema, sikiliza mwanangu, nitengenezee chakula cha mwisho nikubariki. Nafsi yangu, roho yangu ifurahi nikubariki. Anaenda kuwinda, Rebeka anaambia Yakobo, wakati wa action, na kutengenezea msosi hapa, mpelekee baba yako akubariki. Anasema mzee huyu atanilaani. Anasema hiyo laana iwe juu yangu. Tafuta manyoya ya kondoo wanavaa, sijui na shati ya Esau, sijui na nguo ya Esau, kitu gani, wanaingia ndani. Mzee anambariki Yakobo. Jina la Yakobo inaitwa nani? Hakuna Israeli la kwako. Conman maana yake ni tapeli, usurper. Ni mtu ambaye anatapeli, anajiingiza kwenye nafasi ya mwingine. Ndio maana neno Yakobo. Kwa hiyo Yakobo sio jina zuri sana yani. Tuko sawa? Now. Kwa hiyo kachukua baraka, kachukua haki ya mzaliwa wa kwanza, kachukua baraka. Hakuwa na sababu ya kudanganya. Angemfuata tu Isaka, ambaye Isaka, sikiliza baba. Mimi ni Yakobo. Esau aliapa mbele ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, akanipa haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na kwa sababu hiyo mimi ndo nastahili kupata mbaraka wa Abrahamu, sio Esau.
Yule mzee anajua utaratibu wa Mungu. Angemuita Esau amuulize, ni kweli ulikula kiapo mbele za Mungu? Esau angesema yeye, lakini njaa hamna cha njaa. Kwa hiyo kaa pembeni, Yakobo anachukua. Very simple. Mzee asingekataa, sema kataa, asingeweza kukataa. Kwa nini? Kwa sababu Rebeka akiwa na mimba akamwambia kwamba kuna watoto mataifa mawili yako tumboni mwako. Mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Kwa hiyo inaona baba angeacha baraka kwa Esau, neno la Mungu lisingetimia. Na Rebeka hakuwa tayari kuruhusu hiyo kitu. Sasa mlango wa 28. Esau amekuja na hasira, anataka kumuua Yakobo. Kwa hiyo Yakobo anaambiwa akimbie aende kwa Laban. Naanza mstari wa 3. Isaka anamwambia Yakobo, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Biblia yako inasema hivyo. 4 anasema akupe mbaraka wa Abrahamu, wewe na nani? Na uzao wako pamoja nawe, upate nini? Kuirithi nchi ya kusafiri kwako. Mungu aliyompa nani? Abrahamu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya baraka ya Bwana ni nini? Kurithisha. Ndo kazi ya kwanza ya baraka ya Abrahamu. Baraka ya Bwana inapokuja maisha yako ni kukurithisha, kukumilikisha. Sawa? Kurithisha, kumilikisha. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Wakitende Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 mstari wa 44. Acha tusome 37 afu tenda 44. Anasema akawatoa, yani Misri, Mungu aliwatoa Israeli Misri. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao asiwepo mwenye kukwaa. Kwa hiyo anasema Israeli walipotoka Misri, wakatoka wakiwa wamepewa fedha, wamepewa dhahabu, na hakuna hata mmoja aliyekuwa dhaifu katika afya. Sawa? Baraka ya Bwana ikija, sio tu kwamba inakustawisha na kukumilikisha, lakini pia hutaka uwe mgonjwa. Hii habari ya umesota unatafuta hela alafu ukishapata hela wakati unataka kutumbua sasa ndio huwezi kulala kitandani, unalala umekaa kwenye kiti. Mambo gani haya? Unakula vitu vya kuchemsha tu, vinono vinono huwezi. Alafu angalia mstari wa 44. Akawapa nchi za mataifa, wakarithi kazi ya watu. Wakarithi kazi ya nani? Kwa hiyo baraka kazi yake nini? Kukurithisha. Wengine hawaelewi inakwendaje hiyo. Nitakuonyesha sasa hivi. Twende Mithali 10:22, wote mnajua. Inasema nini? Baraka ya Bwana hufanya nini? Kwa hiyo kazi ya baraka ni kukurithisha, kukumilikisha na kufanya nini? Kuni ama kuku. Sawa? Hapa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, kama ndio hivyo. Na tumeona kwamba neema, si ndio, inatengeneza mazingira ya baraka ya Bwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio, kuniwezesha fanya nini? Kutawala na kutiisha. Maana yake ni kwamba neema iko pale kugarantii kwamba baraka muda wote itafanya kazi ya kukumilikisha, itafanya kazi ya kukutajirisha. Ndo kazi ya neema. Sikiliza, maneno ya kwanza Adamu na Eva kuyasikia ni nini? Ya baraka. Sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo definitely then neema kazi yake nini? Ni kuhakikisha kwamba imekuja kwenye maisha yako kukuwezesha wewe kutajirika na kumiliki ili utiishe. Sawa? Ama si sawa? Okay. Mmoja atafute Mhubiri 2:26 na mwingine atafute Mithali 13:22. Mhubiri 2:26 na mwingine atafute Mithali 13:22. Alafu tusomeane chap chap. Twende.
Alipata Mhubiri? Hamna alipata Mhubiri, hana hamjui hata Mhubiri ilipo yake. Alipata Mithali? Na hata Mithali na hamjui. Okay, alipata Mhubiri? Okay, kila mtu hajafungua Biblia anategemea mwingine afungue. Ndio maana maisha yako.
Nasoma Mhubiri.
Mhubiri 2:26.
Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha,
Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima, maarifa na furaha.
bali mkosaji humpa taabu,
Mkosaji anapewa taabu ya kufanya nini?
ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhie.
Ili kukusanya na kututa. Aha. Kwa hiyo mkosaji anapewa kazi ya kukusanya na kututa na kujaza ili ampatie nani? Ampatie mwenye haki. Si ndio? Ama sio hivyo? Tumeelewana? Mithali 13:22.
Mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi,
Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi.
na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Mali ya mkosaji ni akiba ya nani? Ya mwenye haki. Sawa? Imekuwa too much, eh? Nawapeleka mahali tunahitimisha sasa hivi. Kwa sababu hiyo nisikilize. Lucy, masikio anafanya kazi? Okay, tuendelee. Naona tuko sawa? Okay. Mkosaji, nisaidie. Amnielewe ninachozungumza?
Umeelewa?
Hao huko nyuma najaribu kuambia, naona wanielewe ninachokizungumza.
Symbolic and short.
Mpaka useme wazi sasa kwamba unajua. Ama umuombe pastor hapo akusaidie, si ndio mwenyeji? Okay. Okay, tuendelee. Iko hivi. Mkosaji anapewa kazi ya kukusanya kwa ajili ya nani? Ya mwenye haki. Sawa? Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu anamtaabisha, anampigisha kazi ili mwisho wa siku hivi alivyonavyo viende kwa nini? Kwa mwenye haki. Kwa hiyo hii haki, ndio maana ukisoma Wagalatia 3 mstari ule wa 8 na wa 9 anasema Wagalatia 3:8 na 9. Watu hampendi kufungua Biblia. Kumbe ndio maana yani. Ndio maana mnapitia changamoto. Wagalatia 3:8 mpaka 9. Sikia anavyosema, anasema hivi. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, si ndio? Lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watafanya nini? Watabarikiwa. Baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Lakini ili Bwana aweze kukutajirisha lazima kwanza wewe uwe mwenye haki. Na hii haki inapatikana kwa nini? Kwa imani. Si ndio? Na hii imani imekuja kwa sababu ya nini? Ya neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo haki ukishaipata kwa neema, then inaruhusu baraka ya Bwana ifanye kazi yake ya kutajirisha. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Okay. Alafu anasema mstari wa 9. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Hao walio wa imani hufanya nini? Pamoja na nani? Aliyekuwa mwenye nini? Okay. Kumbuka imani inakupatia nini? Haki. Si ndio? Imani inakupatia nini? Okay. Now, twende taratibu. Abrahamu wakati anakwenda Misri, kwa kuwa alimwamini Mungu alikuwa ni mwenye nini? Nini kikatokea? Mali za Wamisri zikahama zikaja mkononi mwa nani? Tunaenda sawa ama hatuendi sawa?
Ukienda Mwanzo 26, wakati Isaka ameenda Gerari kwa Abimeleki wakati wa ukame, nini kikatokea? Utajiri wa lile eneo ukahamia kwa nani? Anasema kusoma mstari wa 12 15, anasema Isaka akawa tajiri sana. Si ndio? Kwa sababu ya nini? Ya haki. Inakuja ikuje? Tukienda kwa Yakobo na Laban, wangapi wanajua story? Nini ilitokea? Ngoma ikahama kutoka kwa nani? Laban ikaja kwa nani? Ni kwa sababu ya utakatifu wa Yakobo? Kwa sababu ya nini? Baraka ya Bwana. Kwa nini baraka ya Bwana inaweza kufanya kazi katika maisha yake? Kwa sababu ya haki. Haki aliipataje? Kwa sababu ya neema. Wangapi wanaanza kuona connection? Yusufu akaenda Misri, alikuwa na kitu? Baada ya miaka 13, sio tu kwamba amekuwa waziri mkuu, lakini kila kitu katika taifa la Misri kilikuwa chini ya nani? Nini kilichotokea? Haki ikaruhusu mbaraka wa Bwana ufanye kazi katika maisha ya nani? Israeli wakati wanatoka Misri, Biblia inasemaje? Fedha yote na dhahabu na kitani safi ikatoka mikononi mwa Wamisri ikaenda kwa nani? Na ndio maana Biblia inasema kwamba ni habari njema kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa sababu the moment ukishapata haki, inaruhusu baraka ya Bwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kuanza kukumilikisha na kukutajirisha. Inaeleweka eleweki? Sasa sikiliza. Baraka ya Bwana ikija juu yako, si baraka ya Bwana, angalia anasema baraka ya Bwana ufanya nini? Wala nini? Wala nini?
Haichangamani na huzuni.
Wala nini?
Haichanganyi huzuni.
Haichangamani na huzuni nayo.
Amesema wala haichanganyi.
Haichangamani.
Naona sasa shida hata hamjui mnachokisoma. Amesemaje? Amesema haichanganyi. Si mna Biblia Mithali 10:22 anasemaje? Anasema haichanganyi ama hachanganyi?
Hachanganyi.
Hachanganyi. Kwa nini anasema ha? Kwa sababu baraka ya Bwana sio kitu, ni mtu. Nashinda Kiswahili kigumu. It's a person. Na wengine anasema and he adds no sorrow. He. Kwa hiyo baraka is a person. Baraka nani? Sasa sikiliza. Sifa na tabia ya baraka ni kumilikisha na kutajirisha. Hiyo ndio sifa na tabia yake. Huwezi ukabadilisha. Kama vile ambavyo ukichukua hamira ukatia kwenye unga na maji na joto, nini kinatokea? Inaanza kueleweka? Ama ueleweki? Okay. Kwa hiyo baraka ya Bwana ikija juu yako inafanya nini? Sasa tuende taratibu sasa. Tunamalizia. Kwa hiyo wewe ni muombaji kama nani? Twende Waebrania 11 mstari wa 3. We are closing. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu ulifanya nini? Uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikafanyika na vitu visivyo. Hii tafsiri huwa ni ngumu kidogo. Naomba nisome. Naomba nisome, sijui ni Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi: kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Sasa sikiliza, anaposema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa, hilo neno kuumba, sawa? Kwa Kiingereza anasema the worlds were framed. Anasema ni kuframe. Ambayo hilo neno ukiangalia kwenye Agano la Kale anasema ni imagination, ni picha. Kwa hiyo anazungumzia uumbaji unafanyika ndani ya kichwa chako. Picha unazotengeneza ndani mwako ni uumbaji. Sawa? Kwa hiyo anasema uumbaji unafanyika nini? Anasema vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Hivi vitu visivyoonekana ni zile picha ambazo umetengeneza ndani ya akili yako. Unakumbuka tulipoanzia? Mwanzo mlango wa kwanza ni uumbaji rohoni kwenye akili yako. Mwanzo 2 ni kwenye damu na nyama, pale ambapo sasa unatamka kama ambavyo Mungu alitamka zile picha ambazo unazo alafu inaonekana.
Inaeleweka eleweke? Inaeleweka eleweke? Inaeleweka eleweke? Si Mungu aliposema na iwe nuru akuumiza kichwa itakuwaje? Sio juu yake. Kwa hiyo na wewe sio juu yako. Tengeneza picha alafu itamke. Si ukishatengeneza picha kwenye akili yako alafu ukaisema ile picha, baraka ya Bwana kupitia Roho Mtakatifu inaingia kazini kuhakikisha kwamba ile picha inatimia. Kwa hiyo huwezi ukapata kitu katika damu na nyama kama hujakiumba kile kitu kwenye akili yako. Na wote hapa usiniambie kwamba mimi sikutengeneza picha siwezi. Ushinde kwa jina la Yesu Kristo, ulegee upande wa kushoto alafu na upande wa kulia ukae chini. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza. Nyumbani kwako kuna madirisha mangapi? Si wote hapa akili zenu zimekimbilia nyumbani kwenu. Kwa hiyo wote mnaona rohoni na wote mna uwezo wa kutengeneza picha. Sawa si sawa? Wengine wanafanya kama jambo ni gumu mno, yani kwamba sasa inabidi nikae niwe nimefunga siku 36 na nusu yani. Alafu nianze kutembea na upande upande niko kwenye mfungo. Haleluya. Muda wote unatumia picha kwenye akili yako. Ndio maana kitu chochote unachokisoma ama unapokisikiliza kisipokuwa na picha, kukikumbuka ni ngumu mno. Ndio maana katika kufundisha kuanzia shule ya msingi tunaye Mama Chale hapa, nafahamu kwenye nini afya ya jamii na nini, vitabu na vipeperushi lazima viwe vina vikatuni, viwe vina picha, viwe vina nini. Kweli uongo? Bila hivyo hata waelewi. Lazima uchore glasi ya maji, uandike maji safi na salama. Haya ni maji safi tu lakini sio salama. Haya maji ambayo sio salama kabisa, sio safi. Si lazima uwaonyeshe waweze kuelewa. Ili wajue kwamba maji safi na sio salama, unaonyesha na nzinzi wametua juu na si mtu anaweza kutengeneza. Bila hivyo unawapoteza. Kwa anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana ni picha ambazo umeziumba ndani ya akili yako. Kwa hiyo kwenye akili yako ni ulimwengu wa roho. Mawazo yako ni ulimwengu wa roho. Mawazo yako yako rohoni, hayako mwilini. Ndio maana kwa mfano ukisoma una haja ya kwenda Yohana 13:2 anasema shetani akaingiza wazo la kumsaliti Yesu ndani ya moyo wa Yuda. Akaingiza wazo. Mstari wa 27 anasema shetani akamuingia Yuda. Kwa hiyo aliingiza wazo kwanza. Yuda akapokea lile wazo. Alivyolimiliki lile wazo likampa ruhusa sasa ibilisi ya kumuingia na kutekeleza lile wazo katika damu na nyama. Mungu naye anakupa wazo. Ukichukua hilo wazo ukalikubali ukalimiliki, then Roho Mtakatifu kupitia wewe anatekeleza hilo wazo katika damu na nyama. Sawa? Okay. Nani amewahi kuwa na pressure? Either unaaminia uponyaji ama unaaminia hela. Alafu umekaa umeng'ang'ana umeng'ang'ana, alafu haiji. Alafu angapo unajua kile kitu kinapanda. Hofu inapanda na kile kitu kinanyongaga hapa. Nani anajua kikauchungu, kaa chozi sio chozi, unajisikia yani hapakaliki. Alafu unatafuta mtu unaanza kuharisha. Amini kuzungumza. Mimi nimemwaminia Mungu. Mimi nimechoka mimi siamini kuamini neno la Mungu, siwezi kabisa Mungu. Alafu ukimaliza kulalamika ile pressure inaondoka. Nani amegundua hiyo kitu? Unajisikia afadhali. Unadhani ile pressure ilitokea wapi? Ibilisi amekubana. Anajua bila wewe kutamka hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo anakubana, anachochea, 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 anachochea. Sasa kwa kuwa na wewe unafanana na yeye, badala ya kuchukua neno la Mungu useme imeandikwa, imeandikwa ingie mitini, na wewe unasema ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Ikifika saa 9 unaanza kuongea kinyume na kile ambacho unakitaka. Ndio unakuwa umemwezesha shetani na sio kumwezesha nani? Roho Mtakatifu.
Neema na Kweli.
Neema na Kweli ni kipindi kipya cha Injili ya Yesu Kristo kinacholetwa kwako na Mwalimu Huruma Gadi kila siku kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 kamili usiku hapa hapa Sibuka FM. Vipindi vya Neema na Kweli vinalenga kujenga imani ya Mkristo ili aweze kukua na kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mwalimu Huruma Gadi ameteuliwa na Mungu kwa kumiminiwa Roho Mtakatifu na nguvu ili arejeshe taifa la Tanzania katika kuamini, wema, upendo na uaminifu wa Mungu, pia kumdhihirisha Yesu Kristo kuwa ni Bwana juu ya wote wenye mwili kupitia mafundisho, ishara, maajabu, miujiza katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hakika Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Neema na Kweli.